Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kenya yazindua awamu ya pili ya mradi wa reli huku kukiwa na maswali lukuki kuhusiana na ufanisi wake. Kiongozi wa Hong Kong alazimika kutoa hotuba yake ya mwaka kupitia video baada ya wabunge kumzuia kuzungumza bungeni. Na BBC yazindua orodha ya wanawake shupavu na wenye ushawishi duniani kote mwaka huu.
Na katika michezo, Uhispania ya chechemea. Mabingwa hawa mara tatu walazimika kusubiri hadi dakika ya lala salama kujikatia tiketi ya kombe la bara Ulaya mwakani.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Kenya imezindua awamu ya pili ya ujenzi wa reli ya kisasa itakayogharimu dola za Kimarekani bilioni 1.5. Reli hiyo itaanzia jijini Nairobi kuelekea mji wa Naivasha katika eneo la Bonde la Ufa ili kutoa huduma za usafiri kwa umma, mizigo na abiria. Tayari kumekuwa na wasiwasi kutoka kwa wananchi na wakosoaji kwamba haitoleta faida kiuchumi na kwamba reli hii imeishia katika sehemu ambayo haina shughuli zozote za kiuchumi. Mwandishi wa BBC Ferdinand Omondi amefika eneo la Suswa ambapo uzinduzi umefanyika na ambapo kutakuwa na bandari kavu. Ametuandalia taarifa hii.
Ni mradi wote ambao unafaa kuanza katika eneo la Mombasa na ni safari ambayo inafaa kukamilika katika jiji la Malaba ambayo ni mpaka wa Kenya na Uganda. Lakini kwa sasa mradi huu unakomea hapa Suswa, ikiwa jiji la karibu ni kilomita 20. Haitaendelea kwa sasa kwa sababu wafadhili wa mradi huu ambao ni wa China wanasita kufadhili eneo lililobaki, na wengi sasa wanasema kwamba mradi huu wa pili ni safari ambayo haiendi popote. Lakini Rais Uhuru Kenyatta alionekana kughadhabishwa mno na tamko kama hilo, akitetea vikali sababu ya kuendelea na mradi huu.
Nasoma gazeti huko leo rais anaenda kufungua reli ambayo inaenda nowhere. Mimi nimesema sawa tu, kwa sababu huna vision. Unaona, unakaa Nairobi, unaenda pahali unajua, lakini fikira yako haiwezi ikuambie Kenya ya kesho, Kenya ya watoto wetu itakuwa gani?
Kuanzishwa kwa awamu hii ya pili kunatarajiwa kupunguza zaidi mzigo wa usafiri barabarani. Aidha, Rais Uhuru Kenyatta amesema pia awamu hii ya pili itachangia kuleta maendeleo katika eneo hili, huku akiwakumbusha Wakenya kwamba pia jiji la Nairobi lilianzishwa kama kituo cha treni.
Ferdinand Omondi huyo mwandishi wetu akiwa Suswa, na huko ndo huduma ya kusafirisha mizigo ikitarajiwa kuzinduliwa baadaye mwaka huu baada ya kucheleweshwa kwa kuimarishwa kwa reli ya zamani. Na tayari kuna tetesi, kwani tangu kuzinduliwa kwa awamu ya kwanza ya reli kutoka Nairobi hadi Mombasa mwaka 2017, huduma ya kusafirisha mizigo ilipata dola za Kimarekani milioni 57, huku ile ya usafiri wa umma ikipata dola milioni 16.1 katika mwaka wa kwanza wa kuanza kazi. Hii licha ya kuhitaji dola milioni 120 za Kimarekani kuendesha huduma hiyo kila mwaka, kwa mujibu wa taasisi ya takwimu nchini Kenya. Kenya ilinuia kutengeneza reli hii hadi Malaba kuelekea Uganda kwa gharama ya dola bilioni 1.5, lakini mfadhili mkuu China ilikataa ikidai mradi huo ni kama usiokuwa na manufaa yoyote ya kiuchumi. Tulichambue swala hili sasa na mchumi Bwana Tony Watima yuko katika studio zetu za Nairobi. Tony, karibu sana. Wananchi wanasema mradi hauna maana, Rais Uhuru Kenyatta anasema hawajui wanaenda wapi. Nani tunamwamini sasa?
Ukweli ni kwamba mradi hauendi mahali. Ni kwamba penye imeishia hii awamu wa pili ni kwamba imeishia mahali haifai kutakikana kuishia. Haijafika Naivasha vile tu ilifaa kufika. Mahali kulikuwa na mpango kwamba kutakuwa na industrial park na kutakuwa na Kazi mingi ile ya ile reli. Lakini pia tukisema kwamba tunaangalia pia upande ya deni, I think hiyo hapo ndio watu wengi watu wa umma wanajaribu kusema kwamba pia tunachukua deni mingi kwa hiyo mradi. Swali ni kwamba tunachukua deni lakini manufaa yake ziko wapi? Hiyo ndio swali kubwa sana juu ya hii mradi.
Lakini ukiangalia miradi pengine ya kilimo katika maeneo ya Suswa mpaka Naivasha, kwa kumfuatilia Rais Uhuru Kenyatta, inawezekana labda mradi huu utaanza kulipa na manufaa yake yataonekana labda miaka 10 au 20 kutoka sasa.
Ndio. Hakuna. Hiyo haitakuwa ukweli. Tukiangalia Nairobi na Mombasa tayari ile mapato tunapata na ile deni tunalipa kila mwaka tunalipa 20 billion Kenya money kwa deni, na tunalipa, tumepata ile revenue ya mradi yenyewe ni 5 billion. So kuna kama 15 billion unahitaji kutafuta kama ni serikali kulipa ile deni. So tukisema sasa tukiangalia mambo ya Naivasha, Nairobi Naivasha, hakuna bado ile tutasema manufaa kubwa ama biashara kubwa ile tunaweza fanya huu mradi ukuwe wa wenye ina profit.
Tony, mimi kitu nashindwa kuelewa ni kwamba Kenya imefikaje hapa ilipofika na kuingia mradi wa gharama kubwa kiasi hiki, kama kweli hauna manufaa yoyote, ilikuwaje mpaka ikafika hapa?
Ndio. Swali bora hiyo. Hiyo ndo shida kubwa sana tuko nayo ni kwamba kwa kizungu tunasema feasibility study. Ukianza mradi kama huu unafanya ile uchunguzi, unaangalia ni kitu ina revenues gani, inaangalia iko na manufaa gani kwa nchi, inaangalia mambo ya ardhi, inaangalia mambo ya environmental, inaangalia mambo ya vitu mingi. Hiyo ndio serikali ya Kenya haikufanya. Ile moja ilifanya ilikuwa ile Mchina mwenyewe mwenye alikuwa anatafuta kazi. Serikali wangekuwa wamefanya mradi wao, tungekuwa tunajua shida gani tunaziongojea kama tunafanya hii mradi ama ni nini tunajaribu kuondokea tukitafanya hii mradi. Tungekuwa tunafanya kazi kwa urahisi. Hiyo ndo shida kubwa tuko nayo, kwa sababu tunapata huu mradi inafanywa kila siku tofauti na vile tulikuwa tumeagizwa, kwamba ukiangalia Naivasha Nairobi tulijua ni ya mzigo peke yake. Sasa hii tunapata kwamba kuna abiria pia wanabebwa kwa ile reli na hakuna abiria kwa hiyo barabara, utasema italeta manufaa kubwa kwa hiyo barabara.
Kwa kifupi kabisa, Uganda inatoa mchango mkubwa sana katika reli hizi, lakini tunaona Tanzania pia inahusika hapa.
Ndio. Ndio.
Uganda ikiamua kurejea na kutaka kuwekeza katika mradi wa reli ya Kenya inaweza ikawa na faida.
Ndio. Yeah, hiyo ndio jambo kubwa sana Kenya wanafaa kushughulikia, kwamba hiyo ndio itakuwa na manufaa kubwa. Kwanza ni kwamba mradi ya mizigo zitakuwa tunaenda kwa haraka, lakini pia inamaanisha mizigo mingi kutoka port ya Mombasa, karibu 70% zile mizigo inakuja port ya Mombasa zinaenda upande ya Uganda. So mradi huu kufanya ikuwe na manufaa, lazima Uganda pia wakuwe washirika kwa hii mradi yenyewe.
Tony, asante sana kuweza kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Nairobi.
Asante.
Tony Watima huyo ni mchumi. Maelezo zaidi kuhusiana na reli hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais Donald Trump amewajibu wale waliokuwa wakimkosoa kwa uamuzi wake wa kuondoa wanajeshi wa Marekani kutoka kaskazini mwa Syria. Amesema shambulio la Uturuki dhidi ya majeshi ya Wakurdi sio tatizo la Marekani. Ameongeza kusema Marekani iliwalipa Wakurdi fedha nyingi kwa ajili ya msaada katika vita dhidi ya wanaharakati wa Islamic State na kwamba Wakurdi, kwa maneno yake, hawakuwa malaika. Chama kikuu cha upinzani nchini Rwanda kimesema kiongozi wake Victoire Ingabire anapitia madhila ya kisaikolojia kutokana na kuhojiwa kwake juu ya shambulio la hivi majuzi kaskazini mwa Rwanda. Katika taarifa ya chama hicho FDU Inkingi kimesema polisi wamejaribu kumdhalilisha Bi Ingabire kwa kumhoji bila ya mwanasheria wake. Kiongozi huyo wa upinzani amekanusha kuhusika na shambulio hilo lililoua watu 14. Pendekezo kwa vyuo vikuu vya Zimbabwe la kupunguza udhalilishaji wa kijinsia kwa kuweka utaratibu wa mavazi limelaumiwa na wanafunzi ambao wanasema kwamba waathiriwa hawataki kuripoti vitendo hivyo. Tume ya jinsia ya Zimbabwe ilitoa pendekezo hilo baada ya upelelezi uliofanywa na BBC na kusababisha wafanyakazi wa vyuo vikuu nchini Nigeria na Ghana kusimamishwa kazi. Naam, kumekuwa na matukio ya ghasia katika bunge la Hong Kong ambapo maandamano ya wabunge yamemzuia kiongozi wa Hong Kong Carrie Lam asitoe hotuba yake ya mwaka kuhusu sera zake. Hotuba hiyo ilikatishwa na kikao kuahirishwa. Hatimaye baadaye aliweza kuhutubia kupitia video ya mtandaoni akitoa wito kukomeshwa kwa maandamano yenye ghasia. Zawadi Machibya anatusimulia zaidi.
Ghasia ndani ya mahali ambapo kawaida pana utaratibu. Katika bunge la Hong Kong, maandamano ya wanasiasa wa upinzani yakimtaka Carrie Lam ajiuzulu, baadhi wakiwa wamebeba mabango yanaonyesha mikono yake imetapakaa damu.
交立法會嘅施政報告文本，
Kisha hiki kikafuata.
係回顧
Hotuba ikavurugwa na kupigiwa kelele. Ni mara ya kwanza kwa kiongozi mkuu wa Hong Kong kushindwa kutoa hotuba yake kuhusu sera akiwa ndani ya bunge. Hatimaye akaacha kuhutubia na badala yake akaamua kurekodi video ya hotuba yake mtandaoni.
但我哋仍然提出咗超 過220項新措施，
Ndani ya hotuba hiyo amesisitiza ahadi yake kujitolea kusimamia nchi moja mifumo miwili, utaratibu wa kisiasa ulioanzishwa Hong Kong baada ya kumalizika kwa utawala wa Mwingereza, akisema wito wa kudai uhuru hautavumiliwa, na baadaye akazungumzia maandamano.
大家都憂心如焚。
Ghasia zimekuwa zikiongezeka. Wote tuna wasiwasi sana. Hatuna budi kuienzi Hong Kong. Ni hamasa yetu wote kwetu watu wa Hong Kong. Leo, bila kujali msimamo wako wa kisiasa, natumai mtaweka pembeni tofauti zetu. Ni muhimu tutafute suluhu kwa ajili ya Hong Kong.
一齊為香港揾出路。
Sera alizoziainisha zilitakiwa kuonyesha mwelekeo wa Hong Kong siku za usoni, zikilenga kushughulika na suala sugu la upungufu wa makazi. Hii haijatia hasara sana wale wanaosema njia pekee ya kusonga mbele ni kuwa na mageuzi ya kisiasa.
咁但係我認為，如果今日最重要嘅
Nadhani suala muhimu zaidi la kisiasa halijatatuliwa bado. Serikali ya Carrie Lam haijajibu matakwa matano ya wananchi wa Hong Kong. Nadhani hotuba yake ya sera haina maana.
Baada ya miezi ya maandamano ambayo yamekuwa ya mara kwa mara na yenye vurugu, huu ni mgawanyiko mkubwa kwenye nchi ambayo utaratibu na utulivu kwa kawaida huonekana kama ishara ya nguvu ya kisiasa. Zawadi Machibya, BBC.
Matangazo yetu ya radio unaweza kuyapata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Uko nami Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Awamu ya pili ya mradi wa reli uliojengwa na China umezinduliwa nchini Kenya. Ujenzi wa reli hiyo uliogharimu dola bilioni 1.5 na kutoa huduma kati ya Naivasha na Nairobi, lakini imezua maswali, wakosoaji wakisema ni reli isiyokwenda mahala popote. Kiongozi wa Hong Kong Carrie Lam amezikataa lawama zisemazo kwamba hotuba yake mwaka huu kuhusu sera ilipuuza wasiwasi wa watu wa Hong Kong wanaopendelea demokrasia. Hapo awali wabunge walimzuia asitoe hotuba yake bungeni. Na BBC imezindua orodha ya wanawake wanaohamasisha na wenye ushawishi duniani mwaka huu 2019. Makala ijulikanayo kama Wanawake 100. Mwaka huu swali ni je, siku za baadaye zitakuwaje endapo wanawake wataongoza njia? Tunaanza makala haya kwa kuangazia ubunifu ambao huenda ukaokoa maelfu ya maisha ya watoto. Esther Kahumbi anatuarifu zaidi.
Hebu tafakari wakati ambapo watoto watazaliwa kutoka kwa mashine. Mwaka 2017, watafiti Marekani walifanikiwa kufanya majaribio mfuko bandia wa uzazi kwa mwanakondoo. Na sasa kundi la madaktari nchini Netherlands wanafanyia kazi mfuko wa kwanza bandia utakaotumika na binadamu. Baada ya kuzaliwa, mtoto ambaye hajakomaa ataingizwa hapa, mfuko wa uzazi bandia uliojaa majimaji.
So the baby is coming. We'll close the bag. This is the artificial placenta, and it is connected to the baby with the umbilical cord of the placenta and the umbilical cord of the baby.
Hii ni kondoo bandia ambayo imeshikamana na kitovu cha mtoto na kile cha mfuko bandia wa uzazi.
Matumaini ni kwamba hii itasaidia katika uwezekano wa watoto waliozaliwa mapema kusalimika. Kote duniani, karibu watoto milioni 15 wanazaliwa mapema kila mwaka. Nusu kati yao kama James hawaishi. Mama yake alijifungua akiwa na wiki 24 tu. Alifariki dunia miezi miwili baadaye.
That time, artificial womb was like magic.
Wakati huo mfuko wa uzazi bandia ulikuwa kama ndoto tu.
We dreamt about it, if that was a possibility, but it wasn't.
Wakati watoto wanawekwa ndani ya kitamizi, wanapumua kupitia kwa mashine, lakini umri huo mapafu yao hayajakomaa kufanya kazi hiyo. Kwa kutumia mfuko wa uzazi bandia, mtoto atakuwa anaelea tu katika majimaji yale na kuwekwa katika eneo lililozibwa.
This will change the lives of many people Because those babies are going to survive.
Daktari Oyi anasema teknolojia hii karibu inakamilika. Lakini je, dunia iko tayari? Lisa ndiye aliyechora michoro ya kubuni mfuko wenyewe.
This was one of the first sketches when we feel comfortable putting your baby the latest sketches for lady going through.
Anaamini kitakachoamua iwapo jamii itakubali teknolojia hii ni namna mfuko huo unavyofanana.
When you first look at this, you wouldn't really imagine putting your baby in a plastic bag.
Fikiria kuweka mwanao ndani ya mfuko wa plastiki. Haitakuwa rahisi.
You wouldn't feel comfortable with that.
Kwa hivyo lazima tufikirie muundo ambao utakubalika.
So you need to think about a design that you feel comfortable.
Teknolojia hii inaonekana kuwapa wazazi wengi matumaini, lakini je, huenda ikawapa pia chaguo ngumu?
As it is now, if the child is 22 weeks, you just simply do not treat and unfortunately the child dies.
Ilivyo sasa, akizaliwa na umri wa wiki 22, basi hakuna matibabu yanayotolewa na mtoto anafariki dunia.
But with the artificial womb, it seems to be the case that they have to actively say, no, we're not going to save the child, which can, evoke feelings.
Lakini na mfuko bandia, lazima mzazi akatae kabisa, aseme la, hatutamwokoa mtoto huyu, na huenda ikaleta hisia kama wewe sio mzazi bora.
Licha ya wasiwasi, madaktari hao wanapanga kufanya majaribio ya kwanza ya binadamu katika muda wa miaka 10 ijayo, kwa matumaini ya kuokoa mamilioni ya watoto kote duniani. Esther Kahumbi, BBC.
Naam, mara nyingi wadudu ambao wanaweza kuliwa huonekana ni chakula chenye manufaa na pia hawachafui mazingira ikilinganishwa na mifugo. Tofauti na wanyama, wadudu hawatumii eneo kubwa la ardhi, maji au chakula. Ufugaji wa wadudu hautoi gesi nyingi zinazochafua mazingira. Lakini nani anakula wadudu? Je, wana ladha nzuri? Saluma Kasim anatuarifu zaidi.
Viwavi na wadudu ni aina mapochopocho yanayopendelewa sana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Soko la wadudu wanaoliwa linakisiwa kufikia dola bilioni 1.2 kufikia mwaka 2023. Kundi letu la BBC limefika. Naam, nasi tupate kuonja. Ufugaji wa kilo moja tu ya wadudu basi hupunguza kaboni inayochafua mazingira mara 10 hadi 100 kuliko kiwango kama hiki kwa upande wa nyama. Kwa mujibu wa Fenor, mteja wa kila mara, anasema wadudu hawa ni wadogo lakini ghali sana.
Wana vitamini nyingi sana inayopendwa sana na watu. Hiki ni chakula cha asili nchini kwetu, hivyo tunakula kwa sababu tunapenda sana.
Mjini Kinshasa, watu wengi hupika wadudu hawa, lakini ilikuwaje wadudu hawa wanaopatikana sokoni kuingia katika mikahawa? Tulimtembelea Madam Francois, mmiliki wa mkahawa, akatupa siri ya mapishi yake.
Pas, sans problème. Dans des chenilles.
Katika kipindi hiki mimi hupika wadudu wa kila aina bila matatizo yoyote. Napika wote, viwavi na kadhalika.
Madam Francois huuza kiasi kidogo cha viwavi kwa kiasi cha franka 7,500, kama zaidi ya vile dola 4, na kupata faida kubwa. Licha ya haya, anasema bei ya wadudu imekuwa ghali mno.
On achète ça par les...
Tunanunua viwavi kwa jumla. Zamani tukinunua kwa bei rahisi sana, lakini sasa bei imepanda sana.
Jibu wa Madam Francois, wadudu hawa wanaweza kuuzwa na kuipa fursa nzuri DRC kusambaza wadudu hawa nchi nyingine.
Il peut créer une société de ça, comme ça, pour...
Tunaweza kuifahamisha jamii kuhusu umuhimu wa wadudu, kwani itasaidia kiafya kwa watoto na vile vile watu wazima. Nafikiri ni wazo zuri.
Ça va pas être une mauvaise idée.
Watu wa DRC wanapenda sana kula wadudu hawa na kuwathamini, na soko liko. Suluma Kasim, BBC.
Nasikia njaa. Naam. Na baadaye katika michezo, timu ya wachezaji wa mpira wa kikapu ya Tanzania yaelekea Nairobi kuwania kufuzu michuano ya Olimpiki ya Tokyo mwakani. Wazir Khamsin atakuwa hapa na habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni London. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Wazir Khamsin. Karibu.
Asante sana Salim. Na katika mechi za jana usiku kuwania kufuzu kwa kombe la Ulaya 2020, mabingwa mara tatu Uhispania walilazimika kusubiri hadi dakika za lala salama ndio wajihakikishie nafasi ya kutinga michuano hiyo. Rodrigo aliipatia Uhispania goli la kusawazisha katika muda wa nyongeza na kuwa na matokeo ya sare ya 1-1 dhidi ya Sweden. Katika mechi zingine, Finland iliifunga Armenia magoli 3-0 na kujisogeza karibu zaidi ya kufuzu. Iwapo watafanikiwa, itakuwa mara yao ya kwanza kwa kushiriki mashindano makubwa kama haya. Italia ambayo tayari ilikuwa imefuzu iliwabamiza Liechtenstein magoli 5-0. Na polisi nchini Bulgaria wamewakamata watu 6 wanaoshukiwa kuhusika na tukio la ubaguzi wa rangi wakati wa mechi ya kati ya Bulgaria na England. Hii ni baada ya tukio la kudhalilishwa kwa wachezaji wa England na mashabiki wa Bulgaria wakati wa mechi yao siku ya Jumatatu iliyolazimika kusitishwa mara mbili. Wakati huo huo, rais wa shirikisho la soka barani Ulaya ametoa wito kwa wadau wa kandanda kote duniani kuwa wakali zaidi katika kukabiliana na ubaguzi wa rangi michezoni. Aleksander Čeferin alisema wadau wa mpira wa miguu wanapaswa kutoa matamshi makali dhidi ya wabaguzi. Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ya mpira wa kikapu kwa wachezaji wenye ulemavu kimekabidhiwa bendera rasmi kwenda kushiriki michuano ya kanda ya 5 ya Afrika. Timu hiyo iliondoka Dar es Salaam leo kwenda Nairobi, Kenya. Michuano itaanza kutimua vumbi kesho Alhamis kwa kushirikisha timu mbili za wanawake na wanaume. Timu zinazoshiriki kwenye kanda hii ni Tanzania, Kenya, Uganda. Pia kuna washiriki kutoka mataifa ya Rwanda, Sudan na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Timu ya Tanzania ina makocha wawili na benchi la ufundi katika msafara wake. Mashindano hayo ni kwa ajili ya kutafuta nafasi ya kufuzu kwa Olimpiki ya walemavu mwaka ujao nchini Japan.
Nina imani tutashinda na Watanzania tunawaahidi tutakuja na ushindi. Tuomba tu mjiandae kupokea ushindi kutoka kwa watu wenye ulemavu.
Sisi kama Tanzania tumejipanga vizuri kwa kweli, timu wanaume tumejipanga vizuri na tuna takriban mwaka mmoja na nusu tunafanya mazoezi. Kwa hivyo tunaomba Watanzania watuombee dua ili tuweze kufuzu fainali hizo za mwakani Tokyo, Japan.
Na mbio za masafa marefu na zile za kutembea kwa kasi katika mashindano ya Olimpiki mwakani mjini Tokyo sasa zitafanyika katika mji wa Sapporo, kilomita 800 kaskazini mwa nchi. Hii ni kutokana na hali yake ya hewa ambayo sio joto kali sana. Hatua hii ni sehemu ya mikakati ya kukabiliana na joto kali katika mji mkuu wa Japan, Tokyo. Maeneo ya kivuli na mabomba ya maji yametumika katika majaribio ya kujiandaa kwa michezo ya Olimpiki. Rais wa kamati ya kimataifa ya Olimpiki Thomas Bach anasema kuwa maslahi ya wanamichezo ni muhimu zaidi katika mabadiliko hayo. Sapporo inaweza kuwa na nyuzi joto 6 zaidi ikilinganishwa na Tokyo wakati wa msimu wa joto. Naam Salim, ni hayo tu katika michezo leo
Asante sana Wazir Khamsin. Na ligi kuu ya England inarejea mwishoni mwa wiki hii.
kabisa.
Tafadhali kabisa. Naam, tuangalie ujumbe wako sasa. Tumepata ujumbe mwingi sana kuhusiana na taarifa ya ile reli ya kisasa nchini Kenya. Peter Cheruiyot unashauri reli hiyo ingepitia LD, Eldoret, Kitale mpaka Malaba ndio iende nchini Uganda. Shukran sana. Kusheki ni combine. Anasema ndio maendeleo yanayovutia kabisa. Na vile vile tuko na Brian Shauritanga. Asante sana, anasema Mungu awasimamie na muimarishe ulinzi na usalama. Ujumbe wako huo kuhusiana na reli hiyo ya kisasa kabisa, awamu ya pili ambayo imezinduliwa leo na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta. Mjadala tunaweza kuendeleza ndani ya mitandao yetu ya kijamii. Kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Matangazo ya radio, matangazo ya TV yanapatikana hapo, makala mbalimbali za kusisimua unazipata hapo, na taarifa hiyo ya reli ya Kenya ndio iko juu kabisa pale. Mwisho wa Dira ya Dunia.
Naam Salim, hadi kesho majaliwa. Mimi ni Wazir Khamsin.
Mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.